Wapendwa watazamaji wa KCLtv, kama mnavyoshuhudia hapa tuko live kutoka maeneo ya Ulaya, hapa katika maeneo ya Resti, na kama unavyoona umma ulioko nyuma yetu hapa si jambo lingine bali ni mila na desturi, ambapo leo wali wawili Beatus na Francis baada ya kuwa wametahiriwa, na kama unavyoona hapa tunao jamii kutoka katika makabila mbalimbali, na muda si mrefu tutakwenda kupiga nao stori mbili tatu ili kuelewa kwamba nini kinaendelea katika eneo hili, lakini pia kuona kwamba ina maana gani jambo hili au sherehe hili ina maana gani kwa mila na desturi za jamii hii ya maeneo haya ya Ulaya. Dada, mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Kristina.
Wewe ni nani kwenye sherehe hii?
Mimi ni mama mwali, ni wa watoto wanatoka ngoma, ni watoto wangu mwenyewe.
Hao tunaofanyia shughuli leo ni watoto wako wewe kama wewe.
Ni watoto wangu mwenyewe.
Katika wewe ni kabila gani?
Mimi Mkaguru.
Mkaguru.
Yeah.
Eh bwana, hii chombo kutoka Kaguruni kule. Lakini hapa tuko pande za Ulaya, tunazungumzia Kilosa. Na kwa mila na desturi za Kikaguru jambo hili lina maana gani?
Ya, linamaanisha kwamba ni watoto waliopelekwa suna, ni wale wanaopelekwa suna kwamba ndo tunadumisha mila zetu hivi yani.
Na nimeona hapa kuna ngoma hizi ngoma nazo ni za kabila gani?
Hizi ni ngoma ndo kabila letu la Kikaguru.
Za Kikaguru.
Yeah.
Na unapenda kuambia nini wapendwa watazamaji wanaofuatilia kipindi hiki muda huu?
Ya, ningependa kuambia kwamba hizi ndo mila zetu, ndo tunapofanyaga. Kwa nakaribisha sana, mpende kuangalia, kwa tutarusha ungo, karibuni sana.
Bwana wapendwa watazamaji, kama ulivyosikia, huyu ndio Mama Mwali, mama shughuli, na leo tuko katika pande hizi toka kabila hili la Wakaguru, lakini waishio hapa Ulaya Kilosa. Na muda si mrefu tutaendelea kuwaona wahusika upande ule wa ngoma, watatujuza ngoma hizi zina maana gani na mapambo na kila kitu kwa ujumla wake. Niseme usichoke kufuatilia kipindi hiki. Karibu.
Kuna jambo moja la muhimu, jambo moja adhimu. Jambo lenyewe kama nilivyosema mwanzo kwamba Kilya na kikundi chake ambacho kina kazi kubwa ya sanaa. Kwa hiyo kikundi hicho kinataka kije kitoe kidogo udambu udambu, igizo tamu maridadi maridhawa. Wana kikundi jiandaeni. Na wana kikundi wanaomba uwanja na wanaomba utulivu.
Huyu mke wangu atakuwa ameenda wapi sasa? Wewe Mama Kibumbi! Mama Kibumbi! Ndio shida ya wanawake wa ukimwoa mwanamke kuzurura kutwa nzima. Hivi we mwanamke, eh? Yaani mimi mwanaume nikae nyumbani, sawa? Wewe utembee mtaani. Hivi mwanamke lakini kweli
Yaani ninavyokuambia hivi nimetoka kwa yaani marafiki zangu wote, mashoga zangu wote nimewapa habari kuwa wanangu wanakaribia kutoka. Upo baba?
sasa mke wangu, watoto kwa nini tuwafanyie sherehe watoto? Watoto na maana gani? Hamna haja kufanya watoto sherehe. Haya mambo ya zamani.
Yaani ndo kama umesimama kwenye msimamo wako nakwambia sasa hivi nitakuwa sikupi, maana hata nikikupa tukipata watoto tutakuwa tuwafanyishe. Sasa nitakuwa sikupi. Yaani nitakuwa
Yaani wewe unanijibu mume wako mimi hivi kweli mwana unajiamini nini wewe mwanamke?
umepiga pushapu nimekuona na nimekuangalia. Unasemaje? Mimi mwenyewe ninayaweza, usiona nimevaa dela, yaani nikishikilia wewe, wewe unasemaje?
Sikiliza kwanza mke wangu, sikiliza kwanza. Unajua mwingine mke wangu bwana. Usiniaibishe basi. Lakini mke wangu, sikiliza nikwambie kitu. Watoto wadogo, sawa? Kwani tusiandae sherehe yetu mimi na tufunge ndoa? Watoto wadogo miaka 3 sio wameingia ni suna su nini? Haina haja kufanya sherehe. Kwa sisi wazee wa zamani tulikuwa yaani mambo ya suna hamna, unakuwa na mfuko wa sweta unakuwa vizuri. Mke wangu.
Mfuko wa Shati wewe. Lakini wanangu mimi nataka wawe safi. Umemwona Kili? Kawafanyia wanae sherehe sasa hivi safi kabisa.
Yule ana lolote, yule anafanya sherehe.
Usiseme ana lolote babu, upo. Upo. Kama umeshindwa nipe talaka niende nyumbani.
Ah, sasa wewe mwanamke mimi sasa ili nikuonyeshe kazi kama mimi mwanaume nikuone. Wewe ndio unatania mimi wewe? Eh?
Yaani usinifanye nikurudie, upo.
Tena nimekuonea huruma.
Huruma wapi?
Yaani
Na nitakuja nikuue. Na nitakuja nikuue. Yaani nakwambia, yaani wewe
ah basi.
sherehe inafanywa ifanywe.
Sherehe itafanywa mke wangu. Lakini mke wangu unaua sehemu hizi ndo za uzazi hizi zote za uzazi.
Za uzazi nilikuwa najua, usingesema mapema.
Sasa una Njoo basi, njoo basi. Na mke wangu njoo basi, njoo basi. Ah jamani, mtoto akikaguru huyo. Njoo basi. Njoo basi.
Babu.
Njoo basi twende bwana hata mimi. Mke wangu bwana, ilikuwa ni mambo ya kawaida tu. Wakaguru wasije wakaniibia hapa.
Yaani na wangekuibia kweli wanavyopiga ngoma vizuri. We, nawapenda.
Na ndio nilichokiogopa.
Sherehe na wanatoa nafasi vijana, akina mama, wazee kujiunga kwenye
Mkubwa, mambo?
Ah, fresh kabisa.
Ah, bro bwana, mimi sijakuelewa. Hebu tueleze vizuri, una jinsia ngapi?
Ah, yani mimi hapa nilipo tuseme na jinsia mbili lakini moja haijakamilika, haiwezi kupita bomba hiyo. Yaani nina mbili, moja haijakamilika, haiwezi kupita bomba.
Baba, kweli.
Sasa
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Bwana, unaitwa nani wewe?
Bwana anaitwa Abeli Ngogo aka Mzungu.
Abeli Ngogo aka Mzungu.
Mzungu.
Bro, vipi mamsapo wako wewe? Maana tujamuelewa muelewa hapa.
Ah, ndio hivyo bwana, ndoa zingine ngumu, ndoa zingine ngumu. Kwa ndo mke wangu nilikuwa nimemzoea kupigwa kama kawaida.
Ndio maisha yenu hayo.
Ndio maisha yetu, yani bila kupigika mimi siendi na mke wangu. Kwa hiyo ndio maisha yetu, unapigika kidogo.
Mkeo ana jinsia ngapi?
Mke wangu bwana ana jinsia mbili. Hivyo.
Mnavyoona hapa tuko na kikundi kizima cha watumbuizaji katika sherehe hii ya Francisco pamoja na Beatus ambao leo ndio wali katika shughuli hii. Na tuambia ngoma hizi zina maana gani, wanatokea wapi, wanaitwa kina nani na nini na wanapatikanaje na kila kitu kama jinsi kilivyoandaliwa. Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Herman Leon.
Herman Heroes, unaishi wapi?
Naishi Ulaya, kijiji cha Mnaga, kitongoji cha Mnaga.
Mnaga. Na hii sherehe, ngoma hii we kama kiongozi ina maana gani?
Hii ni ya asili. Ni ya asili, ni ya mila yetu Wakaguru.
Mila yenu akina nani? Wakaguru.
Ya.
E bwana, ngoma unaiona hapa ni ngoma kutoka jamii ya Wakaguru kule Ukaguruni, lakini ni Wakaguru waishio hapa maeneo ya Ulaya. Naona na wamevalia hapa. Na haya nayo ni manyoya ya nini?
Haya ndevu beberu hii.
Haya manyoya ya beberu. Bwana, haya ni ya mbuzi, lakini haya kidogo tofauti. Haya ya beberu.
Mwambie akae.
Asante sana bwana Michael. Na ngoma hii mliokuwa mnatumbuiza ina maana gani?
Ina maana ya asili yetu, ina maana tunaagizwa huwa tunatumbuiza kwa ajili ngoma hii ni ya asili. Ina maana kwamba hapa tumekuja kwa ndugu yetu Mkaguru na kapenda afanye hivyo kuliko ya Singeli, maana Singeli ni matusi.
Adumisha mila na desturi.
Hii ya mila na desturi.
Bwana, hapa hakuna cha chanadela wala vuadela.
Hayupo hapa.
Hayo mambo yako huko Uzaramuni. Hapo tunazungumzia ndani ya Wakaguru. Hapa ni ngoma unacheza kwa sitara kama jinsi ulivyoshuhudia. Basi nisikuchoshe sana, maana tuna mengi, kuna wengi na mengi utayajua kupitia sherehe hii ya wali wetu Francisco pamoja na Beatus. Brother Cheupe, ujambo? Jina lako? Alphonse. Wewe umejipamba na nini? Hivi vitu vinavyoonekana kwenye kidevu chako.
Hii ni asili, ukishakuwa mkubwa lazima upate vitu.
Lazima upate vitu kama hivyo. Hongera sana kwa kupata vitu kama hivyo. Bwana, hapa tumekuza. Mimi sikuchoche sana. Asante sana, endelea kutufuatilia.
Tuko katika eneo maalum ambalo ndo high table ambako wali wameweza kuwekwa hapa na shamra shamra huku zikiendelea huku na kule, mambo si haba. Mama Mwali, una chochote cha kutuambia?
Yeah, na chochote kuambia kwamba nimefanya hivi kuwafanyia watoto zangu kwa sababu ndo watoto wangu wapendwa, ndo watoto wangu wa kwanza. Kwa nimependa kuwafanyia sherehe hii kwa sababu sijawahi kufanya sherehe kuwafanyia watoto zangu, kwa nimependa sana.
Na katika mila za Kikaguru waga mnafanyia tu watoto wa kiume au na wa kike pia?
Yeah, katika mila za Kikaguru hata watoto wa kike nao huwa tunawafanyia hivyo. Kuna shughuli mbalimbali tunafanya hivyo.
Wewe ulibahatika kufanyiwa?
Yeah.
Mwaka gani hiyo ulifanyiwa hiyo shughuli hiyo?
Yeah. Miaka mingi iliyopita nyuma.
Enzi hizo mwenyewe unalisakata.
Enzi hizo.
Bwana, mambo si hapo. Huyo ndo mama shughuli, kafanywa shughuli na anafanya shughuli. Kwa hiyo tukutane tuko anayekuja mbele. Yajayo yanafurahisha kutoka hapa pande za Ulaya. Mambo, unaitwa nani? Ah, unaitwa Beatusi. Ah, leo unajisikiaje kufanyiwa sherehe? Unajisikiaje Beatusi kufanyiwa sherehe leo na mama? Ah, unajisikia poa? Ehe, vipi leo kuhusu msosi? Umesikia leo kuna nini hapa? Kuna ubwabwa, kuna nyama, kuna misosi kama yote. Umejipangaje kuhusu kupiga msosi? Umejipanga? Umejipangaje kuhusu kupiga misosi leo? Bali huyo ndio Beatus akwambia leo amejipanga kwenye habari nzima za ubwabwa, na huyo ndio mwali wetu katika wale wali wawili, na kama mnavyoona hapa anawakilisha ndani ya KCltv The Online Channel. Sasa unaitwa nani? Francisco. Francisco, leo nini kinaendelea hapa?
Sherehe
Sherehe ya nini hii?
ya wali.
Sherehe ya wali. Wali wenyewe ni akina nani hao? Wali nyie. Unajisikiaje leo kufanyiwa sherehe? Unajisikia vizuri? Huyo ndiye mpishi wa komoni maarufu katika sherehe hii ya leo, na sasa anachemka kuhakikisha kwamba anakuja kutunza mama mwenye mapishi yake ya komoni huyu, kama mnavyomuona, mama mpishi wa komoni huyu alimaarufu.
Wana kikundi, wana kikundi.
Ndio mama, hebu tujalie jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Neema Bernard Mgongolwa,
Neema Bernard Mgongoro. Wewe ni nani kwa wali wa leo?
mama mkubwa kwa hawa watoto watoka leo.
Bwana, leo tuko na mama mkubwa pande hizi za jikoni. Umejipangaje kama mama mkubwa?
Nimejipanga vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri. Kama umeona hapa mbele yetu kuna majungu ya kila kitu, kuna nyama, miubwabwa, miugali ya kutosha. Mama hapo na shama shama kama hivi za kumwaga, tuko vizuri.
Na dogo naona hapa shapiga mtindi tayari.
Aswa, yuko vizuri. Tuko Vizuri.
Una nini cha kuambia majirani, ndugu, marafiki wanaofuatilia sherehe hii?
Nawashukuru sana majirani, ndugu, marafiki wote tukimbilia mahali hapa. Tunashukuru, tunaendelea na shughuli yetu, tuko vizuri kama tuona kwa kweli. Kwa hiyo tunawakaribisha wote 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 wote, karibuni sana.
Asante sana. Huyo ni mama mkubwa.
Karibuni sana.